Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji anayetutazama leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu 2020, tukiwa mkoa huu wa Pwani, wilaya hii ya Kisarawe, kijiji hiki cha Kidugalo cha Kanga. Leo alhamdulillah tumemaliza khutba ya Ijumaa, na kama unavyojionea Waislamu mashaallah tabarakallah wamejitokeza kwa wingi, na tumeweza kubadilishana fikra na kukumbushana mawili matatu katika dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa niaba ya Kishki TV tunataka tuwaulize Waislamu maswali takriban manne matano, ambapo atakayepatia atapata angalau soda siku tukufu hii ya leo ya Ijumaa. Tuko tayari Waislamu? Wake kwa waume tuko tayari inshallah? Na mtu swali nitakalouliza na atakayekuwa tayari kulijibu atasogea hapa mbele, atachukua maiki na atajibu swali hilo. Sawa? Tayib. Swali la kwanza lina A na B. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa utume akiwa na umri gani? A, na alifariki akiwa na umri gani? Mtume wetu Muhammad alipewa utume akiwa na umri gani na alifariki akiwa ana umri gani? Karibu mzee wangu. A na B.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jitambulishe.
Mimi ni Salmu Ali Hemba, kama anavyonifahamu.
Ndio.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka 40 na alikufa akiwa na umri wa miaka 63.
Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40 na amefariki akiwa na miaka 63. Jawabu amepatia. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Unaitwa nani?
Salmu Ali Hemba.
Salum Ali Hemba. Tunaomba uchukue bahasha kutoka Kishki TV, taban tusawi kila ili ndugu yetu aliyejibu swali ajipatie zawadi yake. Lakini taratibu zetu, bahasha uifungue hapa hapa
Naam. Inshallah.
ili usije kusema hawa mashehe wa Dar es Salaam jiji la gharama wametoa bahasha tupu.
Inshallah.
Sawa jamani, eh?
Mashaallah.
Kitu kidogo tu kuchemsha bongo na kufanya kuleta mwamko katika dini, wala haina maana kujifaharisha jamani, sawa eh?
Mashaallah.
Sheikh Hashim Madenge huyu bwana akapatia ili swali, hebu mpe bahasha lake
Jazakallahu khaira.
kitu kidogo, pole pole, usije kachana bwana. Takbir. Bahasha ile shilingi 5,000 nadhani si inatosha soda hii eh?
Inatosha sana.
Hii ni soda eh.
Sio soda tu, watoto wataka duara.
Allahu akbar, Allahu akbar. Swali la pili upande wa kina mama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taja mkewe wa kwanza kabisa, mkewe wa kwanza kabisa, kipenzi cha roho yake, mwanamke aliyempenda kuliko wote. Sasa hawa tunawapelekea maiki na kuwaje sasa? Sogea tusikie sauti yako ili tusikie jibu. Hebu mzee wangu mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki.
Assalamu alaikum. Kipenzi aliyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bi Aisha.
Anasema mkewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lete maiki. Anasema mkewe wa kwanza, mkewe mkubwa wa kwanza wa bwana Mtume anasema ni Bibi Aisha. Bibi Aisha ni mkewe wa tatu. Dadangu amekosea. Hapana jamaa, kasema Bibi Aisha. Basi jawabu nishalitoa, utajaribu tena. Tunarudi kwa kina baba.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maswahaba zake kuna wawili kawaozesha binti zake. Taja maswahaba wawili waliomuolea Bwana Mtume. Mzee wangu yuko wapi? Da, bwana, sasa hapo shehe nampa nani? Waumini wako wako fiti. Kuna huyu, kuna huyu, kuna yule, kuna nimpe huyu. Bwana imamu ndo namsikiza mimi sasa hivi.
Hebu nikumbushe swali Sheikh Samani.
Nitajie majina ya maswahaba wawili waliomuolea Bwana Mtume, yani wameoa mabinti zake Mtume. Wawili, maswahaba wawili.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Maswahaba wawili ambao wamemwolea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza ni mdogo wake Ali ibn Abi Talib na wa pili ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhuma.
Wa kwanza anasema ni Ali ibn Abi Talib na wa pili ni Uthman ibn Affan. Amepata shashi moja pata? Jawabu amepata. Takbir. Haya, kina mama wanawapiga bao jamaa wa. Ndio bashake. Kila unafanya.
Umri wa Mtume na Bi Khadija miaka mingapi?
Kina mama. Kina mama, swali hili atakayelipatia zawadi yake inaongezeka. Bi Khadija ndo mkewe wa kwanza na Bwana Mtume, sawa eh? Bi Khadija ni mkubwa kuliko Bwana Mtume, sawa eh? Taja Bi Khadija alimzidi Mtume miaka mingapi? Dadangu kule. Nimesema mkewe wa kwanza wa Mtume ni Bi Khadija, na nikasema Bi Khadija ni mkubwa kuliko Mtume. Sasa nataka kujua Bi Khadija alimwacha Mtume miaka mingapi kwa umri, alimzidi miaka mingapi? Dada yangu kule, mpelekee maiki.
Sogea kidogo. Anayejibu swali hili. Maiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi Khadija alimzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 15.
Dada yangu sende mbali. Unaitwa nani? Amina binti Khair anasema Bi Khadija alimzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama umri wa miaka 15. Dada yangu umepatia. Takbir. Takbir. Shehe, mpelekee dada yangu bahasha hiyo. Bahasha nayo umegeuza. Sasa nimesema wanapata zawadi mara mbili eh? Fungua kwanza bahasha tuone kilichomo humu ndani na kupa ya cha pili yake. Kwa sababu si wengi wanaujua kwamba Bi Aisha kamzidi miaka 15 Bwana Mtume. Bi Khadija. Shilingi ngapi? Haya, kwa kupatia swali gumu kama hilo ndio hii. Kina baba, nani anaweza kuoa mwanamke aliyekuzidi miaka 15? Wewe unaweza? Unaweza eh? Nikutafutie bibi kizee? Wanaume wote mnapenda visichana vidogo vidogo. Hata kama mzee miaka 80, uongo jamani? Sasa Mtume kaoa mwanamke kamzidi miaka 15. Tayib. Dham. Baba, kam baqi min adh-dhuruf. Nani anajua mwezi mtukufu wa Ramadhani uliletwa mwaka gani? Si tunafunga tufungi? Mwaka gani sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani uliletwa? Kama yuko mwanamke wa kujibu ajibu.
Mbona kimya? Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umefaradhishiwa katika mwaka wa 9 al-Hijra, yani baada ya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina.
Mzee wangu amejitahidi lakini hakupatia. Mwaka wa 9 ulifaradhishwa kitu gani? Hija. Hija ililetwa mwaka wa 9. Mtume hakuweza kwenda, alienda mwaka wa 10, wa 11 akafariki, akahiji mara moja maisha yake. Tayib, nani anajua? Simama. Wewe utakuwa mwisho kujaribu hili swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Al-Ustaz Juma Suleiman Fundi. Mwezi wa Ramadhani ulifaradhishwa ama uliletwa mwaka wa pili Hijiria.
Unaitwa nani?
Juma Suleiman Fundi.
Anaitwa Juma Suleiman Fundi, na anasema mwezi wa Ramadhani ulifaradhishwa au uliletwa mwaka wa pili wa Hijria. Huyu kweli fundi kapatia takbir. Kwa hiyo umeletwa mwaka gani Waislamu? Mwaka wa pili. Eba ufungue hapa hapa ili sije kama bahasha hewa hii. Akina mama, nani anaweza kunitajia baba yetu Ibrahim alikuwa na wake wawili, baba wa imani, baba wa mitume, ana wake wangapi? Wawili. Nani anaweza kunitajia majina ya wake zake wawili? Dadangu jaribu, na mamangu hapa. Peleka maiki shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwahiali Mwalimu Mjongo. Baba yetu Ibrahimu alikuwa na wake wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Sara, wa pili alikuwa anaitwa Ajira.
Mama nani unaitwa wewe? Mwakhiari. Anaitwa Mwakhiari Mwalimu Jongo. Anasema baba yetu Ibrahim alikuwa na wake wawili, mkewe wa kwanza anaitwa Bibi Sara na mkewe wa pili anaitwa Bibi Hajar. Amepatia takbir. Masha Allah. Akina baba zimebaki ngapi? Zawadi yake pale, fungua. Zimebaki bahasha mbili hapo, moja kina baba, moja kina mama. Akina baba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na wapiga adhana wawili. Nani anaweza kunitajia majina yao? Wapiga adhana wa Bwana Mtume. Mzee wangu jaribu tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapiga adhana wawili, mmoja akiitwa Bilal bin Bilali na wa pili akiitwa Makhtum.
Mzee wangu kajitahidi sana na hilo jina kalitaja la mwisho. Huyu mpiga adhana wa pili kamtaja jina lake la mwisho, tuseme kama la ukoo. Mtajie jina lake la awali kwanza. Anaitwa yani dash dash Ibnu Maktum. Yo Maktum sawa, jina la mwanzoni. Mama yupo kwanza leo hapa? Ah, usimwangushe mama.
Yupo.
Amsaidie
Jamani?
Jina la kwanza nimesahau jina lake mwenyewe, nikumbuka la pili.
Amsaidie huku mzee alafu
Haya, huyu bwana kwa sababu kajitahidi sana, ngoja bwana asiondoke patupu bwana. Maana anaweza akaenda mama bibi akasema umeniangusha, au sio? Wa kwanza anaitwa Bilal ibn Rabah, wa pili anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Kwa hiyo akataja Umm Maktum. Kwa hiyo maanake kajitahidi jamani, Mzee wangu, zawadi hiyo. Asante, asante. Swali kwenye khutba letu, kwenye khutba yetu ya leo. Tunarudi kwa kina mama. Mlikuwa mnasikia khutba, msikii jamani? Tumesikia eh? Hal dhakartu lahum adh-dhunub al-kabira? A'tani shay'an min.
Haya kama basi sahla na yasir.
Nani anajua anwani ya khutba yetu ya leo ilikuwa inasemaje? Anwani tu. Ilisema, ndugu zangu, khutba yangu ya leo inasema 1 2 3. Ili nijue kwamba mlikuwa mnasinzia, mlikuwa mko macho. Haya, dada kule. She. Pelekee dada kule.
Sogea hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anwani ya hotuba ya leo ilikuwa inahusu kuhusu ushirikina.
Sawa, anwani ya khutba yangu nilisema leo nazungumzia dhambi ambayo Allah haisamehe. Sawa? Dhambi ambayo Allah haisamehi. Sawa jamani? Hiyo ndio ilikuwa anwani. Humo ndani ndio nimezungumzia shirki. Sasa kapatia hajapatia? Tunampa eh? Sheikh akasema dhambi ndio hiyo hiyo. Haya dadangu. Akina baba, bahasha ya mwisho na naiongezea kilichomo ndani, naiongezea ya pili. Ni baba yupi anaweza kuniambia ipo swala ambayo ukichelewa kumfata imamu utajikuta mpaka unaimaliza swala ile umekaa atahiyatu mara 4. Bonga la swali. She dai she ni leo, yani hata kama kuna jiko tutakuongezea. Hujajibu eh? Haya bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abubakar Ismail Mataula. Hii swala ni swalatul magharibi.
Swala ni swalatul maghrib. Amepatia. Unaweza kutueleza inakuwaje kwaje mpaka tahiyatu 4?
Naam. Ikiwa umemkuta imamu yupo katika tahiyatu ya mwisho.
Ukimkuta imam katika tahiyatu ya mwisho, unafanyaje? Allahu akbar, Allahu akbar, unamfuata, sio?
Naam.
Haya. Baada hapo imamu anatoa salamu.
Naam.
Wewe utakuwa na tahiyatu moja.
Naam.
Si ndio hivyo? Rakaa una, si ndio?
Ndio.
Unakuja sio, unaweza kuswali.
Naam.
Tap rakaa kwanza.
Nimekosea.
Anajirekebisha. Umemkuta imamu wapi?
Umemkuta imamu katika rakaa ya pili
Umemkuta imamu katika rakaa ya pili ipi sasa? Kwenye rukuu, kwenye sijda, kwenye kisimamo, kwenye tahiyatu, wapi umemkuta?
kwenye tahiyatu pale.
Katika tahiyat.
Naam.
Sawa. Sawa jamani? Huyu bwana nani jina?
Abubakar.
Abubakar As-Siddiq.
Naam.
Huyu yuko vizuri mashallah. Swali gumu sana hili. Ni kweli ni swala ya maghrib, na ukimkuta imam katika tahiyat ya pili, ukimkuta imam katika tahiyati ya pili, unachofanya wewe unafunga swala kisha unamfuata, sio? Imam ana rakaa mbili, wewe una rakaa hata moja, lakini una tahiyatu ngapi? Moja. Imam akimaliza kusoma tahiyat anafanyaje? Si ananyanyuka kumalizia raka ya tatu ya mwisho? Akishanyanyuka na wewe unafanyaje?
Unamfuata, sio? Kumbuka ya kuwa yeye yuko rakaa ya tatu hapo eh? Ila wewe huna rakaa, lakini una tahiyatu moja. Imamu akishamaliza kusoma anarukua na sujudu, anakwenda katika tahiyatu ya mwisho eh? Wewe utakuwa una tahiyatu ngapi? Mbili, rakaa moja. Sawa jamani? Akitoa salamu imamu unanyanyuka. Ukishaleta rakaa ya pili inabidi tena ufanyaje? Ukae tahiyatu, inakuwa ya ngapi hiyo? Ya tatu. Na tahiyatu ya mwisho ya kutolea salamu tahiyatu nne. Hiyo ndio swala ambayo ukimkuta imamu kwenye hali fulani unajikuta mpaka unamaliza swala na wewe una tahiyatu nne. Swala yenyewe ni maghrib, na sehemu ya kumkutia ni sehemu ya tahiyatu ya kwanza, rakaa ya pili tahiyatu ya kwanza. Swali hili ukimwona mtu kajibu, huyo basi ni khamsa salawati. Asiye swali hawezi kujibu. Au shewe bwana?
Naam.
Nasikana wewe shehe, si hatujui.
Mimi sio shehe. Mimi sio shehe.
Swala tano, mashallah.
Naam, alhamdulillah.
Allah kulipe. Fungua hii. Nimesema naongezea ya pili eh? Kuna shilingi ngapi hapa? Laki au? Ah, haya. Allah walipe kila la kheri.
Kishki TV, nuru ya dini yako.